Angalieni kule kaskazini, kila mtu anyoshe mkono kule. Yaani unaweka mkono alafu unaita, sema uchumi, sikia sauti ya Bwana, njoo sasa. Ita, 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 sema njoo, njoo. Watu walioshikiliwa wakafungwa ili uchumi uanguke, nami nauita kwa jina la Yesu. Uite, uita kwa jina lako, ita kwa jina lako, sema uchumi, uchumi wa Rose njoo, uchumi wa Mispa njoo. Ita kwa jina, ita kwa jina, ndio. Kaa, kaa taratibu ukiwa unaita, kaa tu, kaa, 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 kaa. Nyanyua mikono juu, nyanyua mikono juu, sema e Mungu, naenda kupatiliza sasa roho ya mashambulizi kwenye ulimwengu wa roho, naenda kufungua uchumi uliokamatwa na watu na wakuu kwa jina la Yesu, wakapata kuachia kwa jina la Yesu. Naenda kufungua ardhi ya watoto wangu, naenda kufungua ardhi yangu pia. Najipatanisha na ardhi, najipatanisha na mbingu na wingu la baraka na mafanikio katika jina la Yesu. Sema amen. Shangilia Bwana kwa makofi yako. Bado tena sijamaliza kazi. Nyanyua juu. Baba, katika jina la Yesu, zile akaunti za hao watu ambao wamekuja kutoa mbegu zao hawakudharau neno la mtume, wamefanya kama neno lilivyotamkwa. Na kusihi Mungu, neema yako ikapata kudhihirika ndani ya wale watu, na wale ambao hawana Mungu siwasahau. Mungu, na kusihi, wako watu ambao wameandaa mashamba, nyanyua mikono juu, na sasa wanasubiria mvua na hawajui mvua itakuja lini. Kwa mamlaka ya Yesu iliyokuwa ndani yangu, chini ya sauti yangu, Roho Mtakatifu, yale mashamba yanahitaji kumwagiliwa. Maana umesema kila aliyekuamini lazima atavuna, lazima atapata chakula cha kutosha, mvua. Sikia sauti ya Bwana, njoo, nenda kwenye yale mashamba, tiririka mvua, lakini usije mvua ya kuharibu. Watu hawana fedha mfukoni, wanatembea kama wanaigiza. Mungu nakuomba, Yesu nakuomba, uchumi wa Mispa ukapate kufunguka, sema funguka. Uchumi wa Mispa ukapate kufunguka, sema funguka. Neema ya Mispa ikapate kufunguka, sema funguka. Sema funguka. Sema uchumi funguka. Sema funguka. Sema mvua funguka. Nyesha sasa kila mahali Tanzania na dunia kwa ujumla, kwa jina la Yesu, vyakula vikapate kushuka bei, ili wa chini na wa juu wakapate kuwa sawa sawa. Sema utajiri funguka, sema njoo kwa jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, nakusihi, watakapobarikiwa ndipo kanisa lako linakuwa limebarikiwa. Malaika Mikaeli, nakusihi sana, e Mungu, funua ndoto zao, wafunulie ndoto zilizokuwa zimeharibika. Wachawi na washirikina wakienda kugusa vitu vyao, mikono yao iungue, ndiyo majipu yatoke kwenye uso wao, ili tupate kuhakikisha ya kwamba Bwana umetenda. Mungu, warehemu watu wako, wafungue watu wako, wajaze baraka za ndani na za nje. Wale waliokuwa hawana nyumba wakapate nyumba, waliokuwa hawana viti vya kukalia wakapate viti vya kukalia, wakapate TV nzuri, mavazi mazuri, watoto wakasome vizuri, ndio wakujue wewe kwa undani zaidi. Maana neno la Mungu linasema kila mtu atoaye fungu la kumi amejua kumcha Bwana, ndipo atajua kumcha.
Cha Bwana. E